90% serikali kwa kweli inajitahidi kuzitatua pale ambako tunafanyia kazi ndani ya mkoa huu. Tunawahitaji kwa wapati, tunapata TBS, tunapata TRA, hawana shida, tunadili nao vizuri kila kitu. Kwa kweli serikali wanatusapoti kwa namna moja ama nyingine.
Unawaambiaje?
Sisi utengenezaji wa vinywaji vyetu ni wa kiwango. Kwanza tuna mitambo ya kisasa, pili tuna wataalamu ambao ni wakemia wa kutoka nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania. Kwa hiyo tunatengeneza kitu ambacho kinafika kwa mradi ambacho ni quality. Kwa hiyo tukizungumza Empire Gin, hii pombe haina harufu mbaya, haina, ukiitumia haina ongo. Ukiamka asubuhi kuna pombe nyingine ukinywa inakudai supu nini na nini, lakini hii haina. Lakini vile vile hii inaitwa Special Kombucha Power Mlondo. Hii na yenyewe inatengenezwa kitaalamu na mitambo ya kisasa. Hii inasaidia kurejesha heshima ya ndoa, kuzibua mishipa, kufanyaje kama umechoka, uchovu na nini, kukuweka katika hali ambayo ni nzuri. Vile vile ni sawasawa na hii banana. Hii nayo tunaitengeneza kwa kutumia ndizi, tunaziprocess, zinatengenezwa vizuri na mitambo ya kisasa, tunapata kinywaji kinaitwa banana.
Hebu tuambie sasa umejichanua kwa kiwango gani? Pengine ni
Naendelea kualika kwenye hili banda la Chato Beverage Company Limited, waje wafike, wajionee wenyewe, waone vinywaji vyetu, wavionje, waenjoy, kwa sababu tunagawa vinywaji, tunawaonyesha wateja wetu wajue ladha. Vile vile tunakaribisha mawakala nchi nzima, kama wapo basi watucheki na tutaweza kufanya nao biashara. Mwanza tumefika, Kagera, Geita, Shinyanga, Tabora, Mpanda, Sumbawanga. Tumefika sehemu kubwa sana na tunaendelea kujitanua zaidi. Lengo letu ni kuhakikisha tunashika soko la ndani na soko la nje ya nchi. Kwa hiyo tuna mategemeo makubwa sana.
mwitikio wa soko ukoje unauona?
Mwitikio wa soko ni mzuri, ni mzuri, ni mzuri, kiasi kwamba mpaka tumeplani kuongeza mitambo mingine kwa sababu tunaelekea kulemewa. Kwa hiyo na bado tunapokea oda kila wakati na kila kukicha. Kwa hiyo tunategemea tutafanya vizuri zaidi.
Niombe, halmashauri imetenga maeneo, tunahitaji tuyaendeleza haya maeneo, tunahitaji wawekezaji. Iko tabia ya baadhi ya watumishi wa serikali wanazungusha watu wanaokuja kuhitaji maeneo. Tutasimamia yule anahitaji maeneo ya uwekezaji, tutasimamia apate ardhi kwa wakati, ili ardhi hiyo aweze kuiendeleza. Na nimuombe mkurugenzi yuko hapa, mbunge yuko hapa, na na uhakika hata mwenyekiti wa halmashauri na madiwani wako hapa. Ikiwezekana, wekeni utaratibu wa incentive, vivutio. Mnasema watu 10 wa kwanza watakaokuja kuwekeza wenye mtaji wa kuanzia bilioni 5 tutawapa ardhi bure.